Nimekwambiaje usitake anijibie na mtoto. Kule hapo tushamaliza tayari orodha.
Ndio.
Kuna wawili wanakuja kutoka nchi hii Tanzania hii.
Ndio.
Tayari tunapeleka kilio kule kwa wenzetu.
Ambao ni wazawa.
Mgeni na mzawa.
Mgeni na mzawa.
Siri yangu mwenyewe.
Basi tutajie hata uraia. Mzawa huyo Mtanzania, mgeni.
Mtanzania, mgeni wewe mkorofi sana. Bwana, tuache hayo.
Mgeni wa wapi?
Tuache hayo.
Zimbabwe. Mghana.
Sijui. Wewe mkorofi, wewe hayo wewe mkorofi.
Kwa kina Asamoah Gyan.
Wewe unatafuta.
Tuambie Maki.
Mimi nitakwambia baadaye, nitakwambia.
Kama nashuka.
Nitakuelekeza vizuri. Unajua unapokuwa unajua chote
Basi ninong'oneze, basi ninong'oneze.
Walisani.
Nani? Bwana, sidhani kama mmesikia huko, lakini mimi amenong'oneza na tayari hapa ninao. Ina maana uhakika.
Uhakika 100%. Yaani anachokifanya GSM kitu anachofanya Engineer Hersi. Ina maana kwanza anaga basiala, anaga utani na mtu aina yote.
Shindani na mademu.
Yeye kazi yake ni kuvunja mkataba, kazi yake kuchukua mchezaji aina yote anamhitaji yeye.
Na jeuri hiyo ya pesa mnayo.
Sasa unauliza jibu, tuna pesa
Mate.
Yaani wewe bwana.
Kama mate.
Bwana, kwa hiyo mimi tuendeleze na mwenendo ambao wa ligi ya leo.
Ndio.
Kwamba leo tumekuja kusaka pointi, pointi tunazipata pointi 3, afe Masai afe Mang'ati. Lazima akae. Afu kingine niwaambie kwamba Dodoma Jiji, nyinyi ni majirani zetu, kwa sababu wote wa Tanzania hii kitu hichi kimoja. Leo utanisamehe. Sawa? Kutokana leo nataka nifanye kitu takatifu. Achana hicho kifanya kule kwa Mkapa Stadium goli 4, huku naendeleza juu zaidi.
Una rekodi nzuri. Hauna kabisa rekodi nzuri uwanja wa Jamhuri.
Ndio maana rekodi, ndio maana nikakwambiaje, achana na Yanga ilionena iliyopita. Hii Yanga nyingine akina Fiston Mayele. Lazima, yani leo lazima Mayele ateteme, naenda kwa pia.
Lakini Yanga nyie watu wa historia sana.
Mayele lazima leo.
Yanga nyie tatizo historia nyingi. Mnajivunia historia ya mara 27. Lakini kwa nini hamtaki kwenda na historia kwamba hamna rekodi nzuri ndani ya uwanja wa Jamhuri?
Rekodi ndo tunaiweka leo. Tunaiendeleza rekodi. Leo ndo tunaweka, tunavunja rekodi, leo ndo tunaiweka. Ndio maana nikwambia tuna mtu kama Fiston Mayele. Alafu kingine kwanza,
Lakini si unajua upo kwenye mwenendo mzuri, una sare 3, mechi 3 za mwisho. Akati Dodoma Jiji yeye ana sare 1, mechi 2 za ushindi. Leo unaona nafasi yako ya kuweza kufufukia uwanja wa Jamhuri.
yani kwanza nilocheza nao, kwanza anashuka daraja, hilo litambue.
Ndio.
Underdog.
Sawa, anashuka daraja. Ruvu Shooting kashuka daraja, anashuka daraja, Ruvu Shooting anashuka daraja. Tanzania Prisons.
Hiyo Ruvu Shooting timu ya ligi ipi?
Ligi ya NBC Tanzania bara.
Timu ya Kilopolo.
Mimi mbona siifahamu hiyo.
Ruvu Shooting anashuka daraja. Prison anashuka daraja. Kwa lazima wakamie. Bila kukamia unafikiri inakuwaje? Bila kumkamia mkubwa kama ule.
Walima zabibu?
Anaenda wapi sasa? Yupo na mkunguta. Alafu kuna wewe unanilazimisha, afu kuna kitu ananikitaji. Bwana, kwanza nashukuru sana Pamba FC. Pamba nashukuru sana kwa sababu nilikuwa namhitaji kweli, amekuja. Kwa mikono miwili nimempokea. Kila mara nikimbia kimbia.
Nani huyo ambaye ulikuwa unamhitaji?
Gawa ya mimi nimemkunguta kimoja, Fiston Kalala Mayele.
Alafu unajua Maki inawezekana wewe ukawa unawaponza wenzio.
Ligi kuu kaniponyoka. Ligi nani?
Mara zote unavyokutana na mtani wako kwenye kombe la FA huwa unapasuka.
Mchanto nani?
Yaani lazima tukubali ukweli Maki. Maki umepasuka mara ngapi?
Yanga kina nani ile?
Umepasuka mara ngapi? Msimu ulioisha umepasuka finali.
Yanga ipi?
Msimu uliopita tena umepasuka tena.
Sawa, Yanga ipi?
Yanga hii ya GSM.
Sawa, jina ile nembo ile.
Ya GSM.
Nembo. Ile ni nembo. Wachezaji wamebadilika. Hivi una jitu kama Diarra, una Shabani Juma, una mtu kama anaitwa Yasini Mustafa, una mtu anaitwa Dickson Job, una mtu anaitwa Mwamnyeto, una Bangala, una Faidi Musa, una Alidi Aucho, una fundi wa kufunga magoli, mtaje mwenyewe.
Ndio. Ndio.
Una mtu kama nani?
Nani huyo? Elitia.
Mayele, Mayele, Elite, wote si wale wote pamoja.
Alandi Mai.
Una Mayele, una mtu kama Fei Kubwa Abdalla. Una mtu anaitwa Fei Kubwa Abdalla.
Sio Fei Toto tena.
Nyinyi mnamkosea kumuita. Na nawaambia watangazaji kuanzia leo yule anaitwa Fei Kubwa Abdalla.
Bwana, kuanzia leo yule anaitwa Fei Kubwa Abdalla.
Fei Kubwa Abdalla.